Ikiwa leo ni siku ya 22 mwezi huu wa 8 mwaka 2023, naomba nikukaribishe tena kwenye jumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa G24 Swahili. Nipo na taarifa ambayo inamhusu Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alikuwa ni mgeni rasmi katika maadhimisho ya miaka 60 ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheran Tanzania KKKT katika chuo cha Tumaini Makumira mkoani Arusha. Samia amesema kuwa amesikia kuhusu usalama, amani, umoja na mwendelezo wa taifa letu. Niliamua kunyamaza na ninaendelea kuwa kimya. Nachotaka kuhakikishia ni kuwa hakuna mwenye misuli na ubavu wa kuligawa wala kuuza taifa hili. Aidha, amesisitiza serikali inawategemea viongozi wa kiroho katika kukuza na kusimamia maadili na desturi za nchi. Utakumbuka hii taarifa ilikuja mara baada ya rais wa zamani wa Tanzania JK alipozungumzia jinsi gani ambavyo kuna watu wanataka kuchanganya dini na mambo ya kisiasa ili kulichafua taifa la Tanzania.
Nimeyasikia yote uliyosema kuhusu usalama, amani, umoja na mwendelezo wa taifa letu. Niliamua kunyamaza kimya na naendelea kunyamaza kimya. Nachotaka kuhakikishia, hakuna mwenye misuli na ubavu wa kuligawa taifa hili. Hakuna mwenye misuli na ubavu wa kuuza taifa hili. Hakuna mwenye misuli na ubavu wa kuharibu amani na usalama tuliojenga kwenye taifa hili. Sasa hayo itoshe kuwa ni ujumbe wangu kwenu.
Na nipo na taarifa ambayo pia inamuhusu Askofu Shoo ambaye yeye ni mkuu wa kanisa la Kiinjili la Lutheran Tanzania KKKT, ambapo alikuwa kwenye maadhimisho hayo ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alikuwa mgeni rasmi. Askofu Dr. Fredrick Shoo amesema katika hilo, amesema anaunga mkono fursa zinazotengeneza kuwawezesha wananchi kupata maendeleo kupitia utawala wa sheria, kuheshimu haki za binadamu na kuruhusu demokrasia ya kweli kwa wananchi na kwenye vyama vya siasa. Amesema kuwa kama tukiona kuna sehemu ambapo hakupo sawa, hatutaacha kuwaona, kuwashauri, kukemea, na ikifika hatua hiyo tusiambiwe kuwa tunachanganya dini na habari za siasa. Na taarifa nyingine inasema kuwa shirika la kutetea haki za kibinadamu Human Rights limewashutumu walinzi wa mpakani wa mauaji ya wahamiaji 655, wengi wao wakiwa ni kutoka Ethiopia, huku wengine wakijeruhiwa wakati wakijaribu kuingia nchini humo kupitia mpaka wa Yemen. Ripoti za HRW imebaini kuwa zaidi ya watu 665 wameuawa na walinzi tangu mwanzoni mwa mwaka 2022 mpaka Juni 2023 kwa kupigwa risasi, wengine kujeruhiwa na mlipuko na baadhi kupitia manyanyaso mbalimbali. Shutuma hizo zilizofanyiwa uchunguzi kwa miezi kadhaa ni mwendelezo na kilichobainishwa na Umoja wa Mataifa UN mwaka 2022, kuwa Machi 2023 serikali ya Saudi Arabia ilikana kutuhuma hizo. Hii taarifa ambayo inasema walinzi wa mpakani washutumiwa kuua wahamiaji zaidi ya 655 kutokea ndani ya taifa la Saudi Arabia. Na rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amesema atafanya Alhamisi habari za kujisalimisha kwa mamlaka kujibu mashtaka ambayo yanamkabili katika jimbo la Georgia ili kujibu mashtaka aliyotuhumiwa na kupanga njama za kugeuza matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2020 katika jimbo hilo. Itakuwa ni mara ya nne kwa Trump kukamatwa tangu Aprili 23 alipokuwa rais wa kwanza wa zamani katika historia ya Marekani kukabiliwa na mashtaka hayo. Trump na wengine 18 katika hiyo wamepewa hadi saa 6 mchana Ijumaa Agosti 25, 2023 kujisalimisha kwa mamlaka za Georgia ili kusomewa mashtaka. Na taarifa ya mwisho ambayo nafunga kurasa kutoka kwetu hapa G24 Swahili inatoka ndani ya taifa la Niger, inasema kuwa Kiongozi wa mapinduzi aahidi kurejesha utawala wa kiraia ndani ya miaka 3. Jenerali Abdurrahman Tchiani ametoa ahadi hiyo baada ya kukutana na wapatanishi kutoka Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS katika mji mkuu wa nchi hiyo Niamey. Hata hivyo, ECOWAS kupitia kwa kamishna wake ilikataa kukabiliana na muda wa miaka 3 na kuelezea kuwa inabidi wahusika wajitayarishe kukabidhi mamlaka ndani ya muda mfupi iwezekanavyo. Aidha, televisheni za Niger zimeripoti kuwa viongozi wa kijeshi kutoka nchi za Guinea, Burkina Faso, Niger na Mali wamefanya majadiliano hayo juu ya kukabiliana na vikosi vya ECOWAS endapo itaivamia Niger. Na huu ndio mwisho mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa G24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu. Vile vile tunapatikana kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na TikTok kwa jina la G24 Swahili. Upande wa YouTube usisahau kusubscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Nikutakia siku njema ya leo, siku ya Jumanne.